Wakati wewe unakanyaga mwiba unakuchoma kidogo mguuni, unachachamaa kama umekanyaga kaa la moto. Mwenzako amejaribu kuishangaza dunia kwa kufanya kitendo ambacho leo tunakizungumza kama historia, na ameweza kufanya hivyo. Nilivyozaliwa nilipewa jina la Florian Rutahiwa, ndilo ambalo nalitumia mpaka sasa. Twende hivi. Mwanadamu mmoja aliyezaliwa na mwanamke mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka wa 1989 kule katika mji wa Jackson, Mississippi huko United States nchini Marekani. Huyu anaitwa William Kyle Carpenter. Ni mwanajeshi mdogo aliyetunukiwa tuzo ya juu zaidi ya heshima nchini Marekani, yaani Medal of Honor. Kyle Carpenter alijirusha kwenye bomu lililorushwa karibu na mwanajeshi mwenzake huko Helmand, Afghanistan mwaka 2010, na alifanya hivyo kwa lengo la kuzuia lisiwadhuru wote kwa pamoja. Tukio hilo lilipelekea askari huyo kuvunjika taya, mbavu na mkono wake wa kulia ulivunjika vunjika mara 30. Cha kusikitisha zaidi, alipoteza na jicho lake la kushoto. Mungu wangu. Hivi sasa William Kyle Carpenter amestaafu jeshi, na kutokana na ujasiri wake huo anatambulika kama mwanajeshi jasiri nchini Marekani kwa sasa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usikose kubonyeza alama ya kengele ambayo unaitazama mbele ya runinga yako.